Ndiyo, kwa asili kila mtu anayo maisha ambayo Mungu amekwisha kumtengenezea. Ukiangalia katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 na mstari wa 10 imeandikwa, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Ukisoma vizuri mstari na kutafakari, utaweza kuona kwamba Mungu tayari alikwisha kumtengenezea kila mtu aina fulani ya maisha, kwa sababu anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Ina maana kuna aina ya mfumo wa maisha Mungu anataka tuishi maisha mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana yake tunavyoishi kuna mfumo wa maisha tayari Mungu alishauachilia. Na huu mfumo wa maisha alioachilia Mungu kwa kila mmoja ni tofauti. Kila mmoja ana mfumo wake wa kuishi, kwa sababu hatujaitwa kuja kufanana hapa duniani namna ya kuishi. Na ndio maana familia ile ina mfumo wake, yule ana mfumo wake, dada yule ana mfumo wake, kila mtu ana mfumo wake wa namna ya kuendesha maisha yake. Lakini yote ni kwa utukufu wa Mungu, ili mradi tu tuende katika njia iliyo njema. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu alitengeneza maisha, kwa alishakwisha kumtengenezea kila mtu maisha yake. Nataka ujue kwamba kila mtu aliumbwa ana kipawa cha tofauti kisichofanana na mwingine. Wanaweza akawepo waimbaji maelfu na maelfu, lakini kila mmoja ana sauti yake ya namna ya kutokea kwake. Inawezekana watumishi wakawa wengi wengi wengi, lakini kila mtu ana namna yake ya kutokea katika utumishi wake. Kwa hiyo tumeumbwa tuna vipawa, lakini hivyo vipawa vimetengenezwa na Mungu ili kuja kutuwezesha kila mtu katika dunia hii kufanya mapenzi ya Mungu, lakini kufanikiwa kwa njia hicho kipawa. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mithali mlango wa 17 na mstari wa 8 imeandikwa, kipawa ni kama kito cha thamani kwake, cha thamani machoni pake yeye aliyenacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Manake Mungu amempa kila mtu kipawa. Yote hayo ni matengenezo ya Mungu kumtengeneza mtu na kuleta duniani. Huyu kapewa kipawa cha uimbaji, huyu kapewa kipawa cha ukulima, huyu kapewa kipawa cha fedha, huyu kapewa kipawa cha mifugo, huyu kapewa kipawa cha utumishi. Kila mtu kwa kipawa chake, lakini Mungu anataka kila mtu astawi kwa kipawa hicho ambacho Mungu amempatia. Mwana wa Mungu, nataka ujue Mungu amekutengenezea maisha tayari, alikwisha kukuumbia maisha yako tayari, unayo mazuri kabisa. Mume mzuri kabisa atakaye kupenda, mke mzuri kabisa atakaye kupenda, watoto wazuri kabisa utakao wazaa. Mungu ameshatengeneza kila kitu. Elimu yako utakayoipata alishatengeneza kabisa kwamba utakuwa na elimu ya aina gani, na ndio maana huwa mtu mwingine anapigwa vita juu ya kupata elimu, kwa sababu tayari elimu yake inaonekana kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu atakuwa ni msomi na akisoma atakuwa nani. Ndio maana wanaanza vita kwenye mitihani, anaumwa kichwa kwenye mitihani, anashindwa kwenda shule. Ni kwa sababu adui anajua huyu amepewa kuwa na elimu nzuri, huyu amepewa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Wanaanza kumshambulia kuhusu kipawa chake cha mafanikio, kuhusu biashara. Nataka ujue mwana Mungu, maisha yako yameshatengenezwa kabisa. Mungu alishakutengenezea, una maisha mazuri kabisa. Hata kama leo inawezekana haueleweki kwamba unatoka wapi unaenda wapi, haieleweki maisha yako unafanya nini, lakini nakwambia kabisa wewe hujaumbwa kwa bahati mbaya. Liko jambo ambalo Mungu amekutengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapozungumzia maisha ya kutengenezewa, nazungumzia kuna maisha umetengenezewa na Mungu, lakini kuna maisha ambayo maadui wanaweza wakakutengenezea tofauti na maisha ambayo Mungu mwenyewe amekutengenezea. Ni vile ambavyo maadui wanaweza wakasoma mazingira, wakasoma hali yako ya rohoni kwamba wewe umeitwa kwa nani. Tangu ukiwa mdogo vita vinaanza vya kukutengenezea mfumo mwingine wa maisha tofauti na ule mfumo wa Mungu. Na hiyo kazi ya kuwatengenezea watu maisha mengine tofauti na yale ambayo Mungu alikwisha kuwatengenezea tangu kabla hajawekwa misingi ya ulimwengu, ni kwa sababu shetani anataka kumtofautisha mtu na njia zake, kumtofautisha mtu na vile Mungu alivyotaka awe. Huyu aliumbwa awe mwema, shetani anamgeuza awe katili. Huyu aliumbwa awe mtu wa mafanikio, shetani anamgeuza awe maskini. Huenda katika mafanikio yake angeweza kusaidia yatima, angeweza kusaidia ndugu zake, angeweza kusaidia wenye shida. Na ndio maana mwingine wanampiga vita asisome, wanamgeuzia maisha, badala ya kupenda shule aanze kushinda kwenye kuotea jua, anakaa huko mapolini, anaenda na wenzake kwenye mazingira ambayo sio ya shule, lakini ni kwa sababu wanajua akisoma atasaidia ndugu zake, watu wengi watasaidika kupitia yeye. Kwa hiyo wakimpishanisha na Elimu, wanajua tayari wameshamharibia mwelekeo wa maisha ambao ulikuwa unatakiwa juu yake. Ni wengi sana wametengenezewa maisha tofauti na yale ambayo Mungu alitegemea kuwaona nayo hapa duniani. Wengi wamegeuzwa hata namna ya kutumika. Huyu alitakiwa mtumishi, sasa hivi anauza mkaa. Huyu alitakiwa awe anafanya biashara, sasa hivi yuko kwenye madhabahu. Ni vitu ambavyo vimegeuzwa na shetani kwa hila zake. Nataka ujue kwamba kuna aina ya maadui wanaenda kwa waganga ili kubadilisha kabisa mfumo wa maisha yako. Ulitakiwa uwe na majumba mazuri ya kifahari, lakini katika ulimwengu wa roho wanakuweka kwenye nyumba moja mbovu ambayo ina manyufa, ambayo haieleweki, ambayo imechoka. Kwenye ulimwengu wa roho wanakufungia kwenye nyumba hiyo, maana ya kwamba hauji kukaa kamwe kwenye nyumba nzuri. Ulitakiwa kuwa mtu wa fedha, mikono yako ishike pesa nyingi, wanaiteka mikono yako kwa jinsi ya rohoni, wanakwenda kuficha pamoja na fedha zako mahali ambapo huwezi kuzifikia, kiasi kwamba wewe ukipambana duniani kutafuta maisha hauyapati ng'o, kwa sababu mkono wako na fedha zako zimechukuliwa, zimeenda kufichwa mahali ambapo wewe sasa huwezi kujua. Lazima Mungu aingilie kati kwanza, ndipo upate msaada. Biblia imeandika katika Biblia imeandikwa kitabu kile cha Isaya mlango wa 59 na mstari wa kwanza anasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Mungu anajua vitu vyako wakati mwingine vimefichwa mbali kabisa, ambapo shetani anajua wewe huwezi kwenda kuvichukua, lakini mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kuokoa. Wao wameficha baharini, chini ya bahari, wao wameficha kuzimu, wao wameficha mbali kabisa na wewe kwenye milima, wao wameficha mbali kabisa kwenye mapoli, lakini Mungu ataenda kuvichukua vitu vyako na kukurudishia tena katika jina la Yesu. Siku ya leo nakuombea mwana wa Mungu uliyepata neema ya kunisikiliza kutoka madhabahuni hapa, ya kwamba Mungu akurejeshe yale maisha aliyokutengenezea tangu awali, kwamba uenende nayo. Yale maisha ya kutengenezewa na wachawi, yale maisha ya kutengenezewa na waganga, yale maisha ya kutengenezewa na maadui yasiyotaka kuona unastawi, ninaamuru yaharibike katika jina la Yesu. Lakini upako wa kurejeshewa maisha yako halisi uwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, naomba uelewe kwamba wako watu wanatengeneza maisha ya kuharibu wenzao, wanawafunga sana kwamba wasije kufanikiwa. Kwenye hali ya kimwili unaweza kujiona uko sawa, lakini kumbe nafsi yako imefungwa sana. Umefungwa na sio kifungo cha mganga mmoja. Huenda wameenda kwa mganga huyu, wakaenda na kwa mganga yule na kwa mganga yule, wengine wakachukua nyayo zako, wengine wakachukua nywele zako, wengine wakachukua kucha zako, wengine wakachukua nguo yako ya ndani, wengine wakachukua leso yako, wengine wakachukua suruali yako, wengine wakachukua. Wakati mwingine unaweza kushangaa kuna nguo yako moja uelewe hata ilipoteaje poteaje, kumbe ulivyozianika kuna mtu akaja akaanua, huenda na kusakama sana akupate. Ukasema hii shati yangu mbona sioni hiyo, mwisho ikapotea, kumbe tayari kuna mtu alichukua kwa nia kupeleka kwenda kukutengenezea jambo. Hujai kusikia watu wanasema huyu bwana wamemtengeneza. Kumbe kuna aina ya watu wanaweza wakakutengeneza, wamemtengeneza awe kichaa, wamemtengeneza asikae na mwanaume, wamemtengeneza asiweze kudumu katika ndoa, wamemtengeneza asisome shule, wamemtengeneza asielewane na ndugu zake, wamemtengeneza asielewane na mke wake. Wanaweza katengeneza kabisa jambo la kukuharibu katika maisha yako, lakini leo Mungu wa mbinguni akukomboe kutoka matengenezo ambayo adui amekutengenezea. Nataka ujue mwana wa Mungu, Mungu wako alikutengenezea maisha kama nilivyokusomea kwenye kitabu cha Mungu. Nimekusomea kwenye kitabu cha Waefeso mlango ule wa 2 na ule mstari wake wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe mfano wa mtu mmoja afu tukamalize somo letu. Kuna mtu anaitwa Yeremia. Ukiangalia kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza, mtasoma mstari wa 4 mpaka ule wa 10, mwana wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Mstari mwingine tena wa 7 anasema, lakini Bwana akaniambia, okay, naenda mstari wa 8, anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mstari wa 9, ndipo Bwana akaonyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mstari wa 10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Nimekuonyesha hivyo vitabu ili ujue kwamba Mungu alimtengenezea Yeremia maisha Hata kabla hajaingia tumboni mwa mama yake. Kama unavyoona hapo, anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na ulipokuwa tumboni nikakutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ina maana Yeremia kabla hajaingia tumboni mwa mama yake tayari Mungu alishamtengenezea maisha yake kwamba huyu atakuja duniani na huko duniani ataenda kuwa nabii mkubwa wa mataifa ambaye nitamwekea mamlaka kubwa katika kinywa chake, kwamba ataweza kubomoa na kuangamiza na kusambaratisha, lakini pia anaweza akajenga na kupanda ufalme wa Mungu kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alishamtengenezea maisha. Nataka nikuonyeshe kwamba hata wewe kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, Mungu alishakutengeneza uwe mfanyabiashara. Kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, Mungu alishakutengeneza uwe mtu mwenye elimu. Mungu alishakutengenezea kabla kwamba utakuwa ni nani. Lakini ulipoingia duniani, kuna wataalamu wengine nao wakainuka kuja kupindua yale matengenezo ya Mungu, wakatengeneza ya kwao ili uende maisha yako yaende mlama. Na ni wengi sana maisha yao yanaenda mlama, maisha yao yanaenda kwenye makolongo, wakijaribu kujiweka sawa, maisha yao yanapotelea kule, kwa sababu adui aliinuka na kuwatengenezea maisha ambayo Mungu hakuwatengenezea. Mwana wa Mungu, nataka ujue kwamba Mungu anakupenda na anakusudi na wewe. Na leo tunataka tumuombe Mungu kwamba kwa njia ya mafundisho haya Mungu akurudishie wewe yale maisha ambayo aliyakusudia juu yako, matengenezo yote ya kichawi, matengenezo yote ya waganga, matengenezo yote ya kuzimu juu ya maisha yako, ninayasambaratisha juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Lakini yale ambayo Mungu aliyatengeneza juu ya maisha yako ndiyo yarejee na ndiyo yakawe kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila madhabahu iliyojengwa kwa nia ya kukutengenezea mabaya ninaibomoa katika jina la Yesu. Kila madhabahu iliyojengwa kwa nia ya kukutengenezea maisha ya uharibifu ninaibomoa katika jina la Yesu. Lakini Mungu wa mbinguni arejeshe yale maisha yako, matengenezo ya maisha aliyokutengeneza Mungu yakakurejee, yakarejee kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wa mbinguni akusaidie na Mungu akuokoe na matengenezo ya maisha ya adui aliyokutengenezea hapa duniani. Maisha mengine kabisa walikokufungia kwenye nyumba mbovu, Bwana akukomboe. Walikokufunga kwenye mapoli, Bwana akukomboe. Walikokulaza kwenye makaburi, Bwana akukomboe. Walikokufunga baharini, Bwana akukomboe. Vifungo vya majini majini ya uharibifu vibomoke juu yako katika jina la Yesu. Vifungo vya kichaa, vifungo vya kuchanganyikiwa, vifungo vya kukataliwa, vifungo vyote, matengenezo ambayo adui ametengeneza, maisha yako yamekuwa magumu, kumbe umetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho uishi maisha magumu. Huenda katika ulimwengu wa roho wamekusimamisha jangwani, lakini huko jangwani Mungu akukomboe leo. Kutoka jangwani Bwana akukomboe, uje katika mazingira ambayo yenye neema, mazingira ambayo yana si ya ukame. Kule kwenye ukame walikokuweka katika ulimwengu wa roho, Bwana akukomboe. Mazingira yoyote ambayo adui amekuweka kwa nia ya kukutengenezea maisha katika ulimwengu wa roho, ninakukomboa kwa damu ya Yesu Kristo, na Bwana afanye jambo jipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa neno hili. Naomba umbariki mtu ambaye amesikia maneno haya leo na ukamrejeshee maisha yake yaliyokuwa yameharibiwa na adui. Maisha uliyomtengenezea wewe Mungu yakarejee kwake, na yale matengenezo ya adui juu ya maisha yake yavunjike katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe mwana wa Mungu, usisahau kushare na wengine masomo haya, na Mungu akubariki. Lakini pia usisahau kusubscribe ili masomo tunapoyaachilia ya kufikia moja kwa moja. Ubarikiwe sana na Mungu. Amen.